Kama wao watashindwa kuitumia maarifa yao ipasavyo, basi waamini kuna wanayanga watapoteza uhai, kuna wanayanga watapoteza maisha, lakini pia kuna wanayanga watapoteza nini? Furaha. Hivyo niwaambie wachezaji wetu waende wakacheze jasho na damu.
Young Africans na michezo yake mikubwa katika michuano bora kabisa barani Afrika, CAF Champions League. Katika kundi lake anashika nafasi ya mwisho kabisa akiburuza mkia, lihali ana nafasi ya kufuzu. Mchezo unaofuata ni kesho dhidi ya TP Englebert Mazembe. Mnaiona Young Africans kwenda kufufua matumaini yale ambayo alikuwa amekwisha kuyapoteza katika michezo miwili iliyopita?
Kimaoni yangu mchezo ni mgumu sana. Mchezo utakuwa ni mzuri sana. Na huu mchezo kwetu kama Yanga utakuwa ni fainali. Ni mchezo ambao unatutoa kwenye kuzimia, unakuja kutufanyaje? Kutuzindua kwenye huu mchezo. Lakini lazima nikiri kuambia mashabiki wetu na wanachama wetu, tusitumie huu mchezo kwa kwenda kupima timu yetu. Timu yetu ipo kwenye nyakati ngumu, lakini pia tunakwenda kucheza mchezo mgumu. Na ni mchezo ambao kipekee unaweza sisi ukatuondoa kwenye mashindano.
Huu wa kesho.
Na ni mchezo pekee ambao unaweza sisi kama Yanga ukatufanyaje? Ukatuinua. Lakini lazima tuwaambie wachezaji wetu. Wachezaji wetu wao ndio wanashika roho za wanayanga. Wao ndio wanashika uhai wa wanayanga. Lakini pia wachezaji wetu wao ndio wanaoshika furaha ya wanayanga. Kama wao watakwenda kushindwa kuitumia miguu yao ipasavyo, kama wao watashindwa kuitumia maarifa yao ipasavyo, basi waamini kuna wanayanga watapoteza uhai, kuna wanayanga watapoteza maisha, lakini pia kuna wanayanga watapoteza nini? Furaha. Hivyo niwaambie wachezaji wetu waende wakacheze jasho na damu kuhakikisha kwamba sisi tunakwenda mchezo dhidi ya Mazembe. Lakini Mazembe sio timu ya kubeza. Ukienda ukiangalia kwenye rekodi ya timu bora kwenye bara la Afrika, Mazembe anashika nafasi ya pili. Baada ya kumtaja bingwa mara 11 wa bara la Afrika, unamzungumza National Ahli, anakuja nani? TP Mazembe. Hana vikombe vitano vya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tusiende kwa kujiamini 100% kwamba sisi tunakwenda kumtoa Mazembe. Na hii inawapa angalizo mashabiki na wanachama waliokuwa Kongo. Kuna baadhi ya mashabiki wanasubiri muda uishe waanze kutukana wachezaji. Kuna baadhi ya mashabiki wanasubiri mchezo umalizike waanze kutukana viongozi. Mchezo huu kwetu utakuwa ni mgumu sana. Na lolote linaweza tokea. Tunaweza tukafungwa, lakini pia tunaweza tukatoa sare, lakini pia tunaweza tukafanyaje? Tukasuluhu. Ukiangalia hesabu ya kundi letu, sisi kama wana Yanga tunashika nafasi ya mwisho. Kwa bahati mbaya, kwa historia mbaya, hatuna pointi, hatuna goli.
Mna madeni ya magoli.
Ni ngumu sana mwana Yanga kuelewa hili jambo. Na ni ngumu sana mwana Yanga kuelezea hili jambo kwa hisia kali. Lakini mimi lazima niwaambie watazamaji wako, lazima niwaambie watu wa Bato, watu wenye Nongwa, lakini watu wa Sanga niwaambie na watu wa Matore. Huu mchezo ni mgumu. Huu mchezo unahitaji maarifa na akili nyingi. Na kwenye huu mchezo kama wana Yanga walishindwa kucheza nje ya uwanja, ndani ya uwanja tusitarajie sisi kushinda.
Kwa maana gani?
Unajua fitina la soka la Afrika halichezwi ndani ya uwanja tu, mpaka nje ya uwanja. Na TP Mazembe na miongoni mwa timu ambayo ina vishawishi na ina fitina kubwa kwenye bara la Afrika. Ni timu ambayo ukiangalia baada ya kutangazwa viingilio, kesho yake TP Mazembe imemaliza tiketi. Na wanautaka. Na TP Mazembe haijawahi kufungwa kipindi Katumbi yupo kwenye mechi zenye uhitaji. Kwa hiyo niseme kwa wana Yanga, mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo huu lolote linaweza litokea ndani ya dakika 90.
Kwa tafsiri hiyo, kama Mazembe hajawahi kufungwa na Moise Katumbi akiwepo, kwa maana hiyo Young Africans kukusanya alama hapo kesho ni mtihani.
Mchezo ni mgumu sana. Ni ngumu kama mwana Yanga kutamka. Lakini kuna nyakati mwingine lazima useme ukweli. Lazima uonyeshe hisia ya mchezo. Lazima uonyeshe wapinzani wako ni timu ya namna gani. Brother, tunakwenda kucheza na timu ambayo kama nilivyozungumza awali ina makombe matano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ina kombe la shirikisho mara mbili. Huku hujumlisha na mara ngapi huyu? Lakini sisi tuna historia kwamba hatujawahi kuchukua ubingwa wa Afrika. Na hili jambo halihitajiki Elimu kubwa kulizungumza.
Kisema inatosha.
Sisi ndo tunakuwa. Kuna watu wanaamini Simba na Yanga ni vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Lakini kwangu mimi nitakataa. Mkiangalia kufanya assessment zenu, sisi tuna miaka zaidi ya 20 nchini ya Tanzania. Hakuna timu iliyocheza mashindano makubwa ya CAF Champions League kwenye hatua ya finali.
Umeweke sawa hapo.
Sijui umenielewa vizuri.
Iweke sawa.
Nimesema kwenye miaka 20 mpaka 30 hakuna timu inayotoka Tanzania ambayo imecheza mashindano hatua ya finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo unaposema ukubwa wa timu lazima uambatanishe na mataji waliokusanya. Mimi niseme timu zinazotokea Tanzania zinakuwa kwenye soka la Afrika. Bado hatujafikia wakati wa kujinasibu kwamba sisi ni vilabu vikubwa barani Afrika.
Yaani Yanga, Simba bado.
Nimesema vilabu vinatoka katika nchi ya Tanzania bado hatujafikia maarifa ya kutuambia kwamba sisi ni vilabu vibora kwenye bara la Afrika. Sisi ni vilabu ambavyo tunakuwa. Sisi tuna miaka zaidi ya 30, hakuna klabu, mimi sije kushuhudia klabu iliyotoka Tanzania inakwenda kucheza finali ya CAF Champions League. Ukiwasikia Yanga na Simba wanapiga kelele zao, wanatoa takwimu zao, basi wameishia robo finali. Ambao kuna watu kwenye bara la Afrika haya ni maisha yao. Kuna watu kwenye bara la Afrika huu ni utamaduni wao. Kwa hiyo sisi tusiishi kwenye pressure. Sisi tuendelee kutengeneza status ya robo finali, tuendelee kuitafuta status ya nusu finali. Sisi nusu finali bado hatujafika.
Simba na Yanga level ya nusu finali klabu bingwa.
Mimi nimesema sio Simba na Yanga, wewe tangu umezaliwa miaka yako 20 na umeshawahi kushuhudia timu ya Tanzania inacheza hatua ya nani ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Kwa takwimu mnyama anaonekana sashe kucheza.
Lini kacheza? Lini?
Wao wanajua
Ukichukua mtu alozaliwa 2000 mpaka leo na miaka mingapi?
20.
24. Wewe mbona hujui hesabu kama mtu wa Simba?
Nani?
24. Lakini mpaka sasa hakuna mwana wa 2000 yoyote aliyoshuhudia timu yake inacheza fainali ya CAF.
Mwaka 2000 hapo sawa.
Hakuna mtu yoyote ambaye ameshuhudia timu yake inacheza fainali ya CAF Champions League. Wana Yanga wanajivunia tulishawahi kucheza fainali ya CAF Confederation miaka mitatu nyuma. Lakini mashindano ya shirikisho ni tofauti na mashindano ya CAF Champions League.
Bwana, kile anachokizungumza Ally Kamwe, badala ya kupoteza dhidi ya MC Alger, wakasema wana alama 12 mkononi. Ni wao tu kwenda kuzichakata na kuhakikisha kwamba wanazikusanya vizuri. Wakapigia hesabu 6 dhidi ya TP Englebert Mazembe nyumbani na ugenini. Wakapigia hesabu 3 za MC Alger akitua katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wakapiga hesabu zingine za mpinzani wake mwingine nazo kwa ajili ya kwenda kuchukua alama 3 zingine. Unaziona zile hesabu anazozichakata zinawafanya Young Africans kufuzu kuelekea katika michuano inayofuata.
Nimpongeze sana afisa habari wetu, anafanya kazi kubwa sana. Lakini lazima mjue kwamba yule ni afisa habari. Hawezi akaja akazungumza kitu chochote ambacho kitatunyima sisi nguvu. Lakini yeye ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake, Ali Shabani Kamwe anaamini mchezo wa TP Mazembe ni mchezo mgumu sana. Na anaamini kuna dalili zozote ama kuna hali yoyote sisi tunaweza tukapoteza mchezo ule. Kwa hiyo alichosema Ally Kamwe tumkubalie. Mwingine afisa habari wa timu nyingine akija akisema kwamba sisi tutashinda, mfanyaje? Ndio kazi yao.
Kuatia moyo.
Leo hii nyinyi waandishi wa habari mna kumbukumbu. Kuna mwaka ndani ya miaka 5 nyuma kuna timu kutoka nchini Spain ilikuja kucheza kwenye nchi ya Tanzania.
Sevilla.
Lakini mwanahabari wao alisema ndani ya dimba la Benjamin Mkapa atoki mtu. Kasema hakusema.
Alisema
Walishinda hawakushinda.
watu walishinda wapinzani tokea Spain.
Kwa hiyo kuna nyakati lazima tukubali kauli za maafisa habari wetu. Hizi zinakuwa kama motisha au hamasa. Lakini to me naamini mchezo utakuwa ni mgumu na ni mchezo utakuwa na ushindani sana. Na mchezo huu unaweza ukatupelekea sisi tukafuzu, ama mchezo huu unaweza ukatupelekea sisi